Hii ni kwaya ya Uinjilisti na mengi zaidi tutajua kutoka kwa. Kikubwa zaidi ni kwamba siku ya leo wanafanya uzinduzi wa albamu yao. Ni albamu ya ngapi? Albamu inakwenda kwa jina gani? Tutaipata pata vipi baada ya hapo? Na ni nyimbo gani hasa ambazo zinapatikana katika albamu hiyo? Tutajua yote hayo baada ya kuzungumza nao. Pembeni yangu hapa ninaye mwenyekiti, kwa sababu unajua hii ni kwaya tena hawezi kuzungumza wote, kwaya inakuwa na watu wengi kama ambavyo unaweza kuona hapa nyuma yangu. Kwa hiyo tutazungumza na mwenyekiti ambaye atazungumza kwa niaba ya wanakwaya wote. Mwenyekiti, habari yako?
Salama.
Ungejitambulisha kwa majina yako.
Asante kwa majina, naitwa Prosper Job Senyagwa.
Ndio.
Mimi ndiye mwenyekiti wa kwaya hii ya Uinjilisti ambayo ipo hapa maeneo ya Tungi, kanisa la Mtakatifu Paulo, katika dinari ya Pwani, dayosisi yetu ya Central Tanganyika.
Mwenyekiti, kikubwa zaidi kwa siku ya leo ni nini haswa? Naona watu wamependeza hivi.
Leo ni siku yetu maalum sana. Tena hii siku ya leo ni muhimu kuliko siku zote. Kwanza kabisa jambo ambalo tunalo ni lile tukio la kuweka wakfu hii audio yetu mpya ambayo inakwenda kwa jina la Fahari Yangu. Na baada ya kuwekwa wakfu nadhani tutaendelea na taratibu zingine, nadhani tutakueleza hivi punde, lakini kubwa zaidi kwanza kuiweka wakfu ili kuweza sasa kuisambaza na kufuata taratibu zingine, maana hatuwezi tukaendelea na taratibu zingine kabla hatujaweka wakfu baada ya kuwa tumerekodi.
Jina la albamu umesema linaitwaje?
Jina la album inakwenda kwa jina la Fahari Yangu.
Fahari Yangu. Hii ni albamu ya ngapi kwa kwaya yenu?
Hii ni albamu ya tatu. Tulianza na albamu ya kwanza mwaka 2012 tulirekodi albamu yetu ilikwenda kwa jina la Mwili, lakini tulikuja kurekodi albamu yetu ya pili inakwenda kwa jina la Chagueni.
Ndio.
Na sasa hii ni albamu yetu ya tatu. Tunamshukuru Mungu imeshakwisha kukamilika katika mfumo wa audio, inakwenda kwa jina la Fahari Yangu.
Hizo albamu ambazo umezitaja nyuma zina video au ni audio pia?
Zile albamu za nyuma, ile albamu ya Mwili hatujafanikiwa kuiweka kwenye mfumo wa video, ila hii ya Chagueni hii ipo kwenye mfumo wa video. Hiyo tumefanikiwa na ipo hata katika mitandao ya kijamii inapatikana, ukiingia pale utaiona.
Na hii mpya ya Fahari Yangu umesema, Fahari Yetu.
Fahari Yangu Ndio.
Ni audio. Video lini tutarajie?
Video mara baada ya uzinduzi. Nadhani kama nilivyokuambia, tulihitaji tuiweke kwanza wakfu leo, na ndio maana unaona hapa watu wamependeza.
Kwa kweli.
Watu wapo si katika hali ya kawaida. Sasa baada ya tukio hili la kuiweka wakfu, taratibu zinazofuata sasa ni kuona maandalizi na mazingira kamili ya kufanya video ili na yenyewe iweze kukamilika. Kwa hiyo ni baada ya kuitia wakfu hii album tunaendelea na taratibu za kuandaa video. Hivi soon mtaiona.
Sawa, sasa kuna yule ambaye anawatazama sasa hivi na atakwenda kushuhudia uzinduzi ambao mnaufanya. Kwanza kwa haraka haraka ungetutajia album ina nyimbo ngapi?
Hii album ya sasa ya Fahari Yangu ina nyimbo 10. Na kama nilivyokuambia tumeipa jina la Fahari Yangu ambapo ndio jina lililobeba album.
Kwa nini kwanza hilo jina?
Kama jina lenyewe linajieleza. Unaposema fahari yangu maana yake ni fahari yako, huna fahari nyingine zaidi ya hiyo. Na sisi fahari yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasema fahari yetu Yesu Kristo. Wengine wanaona fahari kuwa na magari mazuri, kuwa na majumba mazuri, lakini sisi kama uinjilisti fahari yetu ni Yesu aliyetuokoa. Kwa hiyo tukaona tuipe jina la Fahari Yangu.
Kwa pia kuna wimbo ambao umebeba jina la albamu hiyo, Fahari Yangu ni wimbo ambao unapatikana kwenye albamu.
Fahari Yangu ndio nyimbo, tena ni nyimbo ya kwanza kabisa. Ukipata ile CD utaona wimbo wa kwanza kabisa ni Fahari Yangu, unaeleza mambo ya kuhusiana na fahari yangu ni Yesu. Na naamini hata mwalimu wakati anaitunga ile nyimbo, katika maono ambayo Mungu alimjalia, alikuwa amepata maono makubwa, kwa sababu hasa katika zama za sasa fahari ukiweka fahari yako kuwa ni Yesu Kristo na kusahau kwamba kuna vitu, hasa teknolojia ya sasa, vitu vingi ambavyo vingeweza kukufanya wewe kuviona fahari, ilikuwa ni jambo tu pekee la kumshukuru Mungu, na ndio maana tunamshukuru Mungu kwa maono hayo. Nasi tunamshukuru Mungu kuwa na hii album. Tunaamini mambo yote katika hii album yatakwenda vizuri na ujumbe utafika vizuri kwa wale ambao tuliwaandalia.
Sawa, mwenyekiti, mnakwenda kuzindua albamu yenu hii muda mfupi ujao, na kuna yule ambaye anawatazama sasa hivi yupo Kenya, yupo Ukraine, yuko Urusi. Kwanza natamani kujua hii albamu ambayo mnaizindua kwa mfumo gani? Ni CD au tutarajie kuona kwenye mitandao ya kijamii like YouTube na sources nyingine kama hizo?
Kwanza kabisa mpaka sasa kwaya yetu ipo katika mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube unatupata kwa jina la Uinjilisti Kwaya Mtakatifu Paulo Tungi Kigamboni, utatupata, tupo duniani, tumeshakuwa tunafahamika. Lakini pia hata nyimbo hizi ambazo tunaendelea nazo ambazo tumekwisha tayari kuzirekodi, baada tu ya kuweka wakfu hii albamu yetu, bado na yenyewe tutaendelea kuisambaza katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, na tunamuomba Mungu atusaidie kwa kweli. Albamu hii imekuwa albamu ya tofauti kuliko albamu zote zilizotangulia. Kama nilivyokuambia, kuna maono makubwa ambayo mwalimu aliyapata, na si tu hiyo Fahari Yangu, katika zile nyimbo 10 zote kwa pamoja ukiziangalia hata katika mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia YouTube, baada ya kutoka hapa nadhani tutaziingiza na watazamaji wote kama ulivyosema, nchi za nje, ndani na nje ya Tanzania watazipata kwa wakati na watajifunza kitu, na naamini zitawasaidia kutokana na ujumbe uliopo.
Lini exactly? Kwa sababu album inazinduliwa leo. Je, leo leo mtu akiingia YouTube atapata hizi nyimbo au atarejea baada ya muda gani?
Nadhani baada ya wiki moja kutoka leo hii, kuanzia tarehe 13, mtu akiingia YouTube anazipata nyimbo zote 10 ambazo zimerekodiwa katika albamu hii.
Sawa, mwinjilisti, mwenyekiti nikupe nafasi ya kuzungumza chochote na Watanzania ambao wanatazama sasa hivi kupitia Global TV Online.
Asante. Kwanza kabisa niendelee kuwaomba, jambo la kwanza kabisa niendelee kuwaomba kama nilivyosema, baada ya uzinduzi huu au kuweka wakfu hii ya albamu yetu, Watanzania wote kwa umoja na kwa pamoja waendelee kwanza kutuombea, hasa katika maandalizi ambayo nimekueleza, katika kufanya maandalizi ya kuandaa video, lakini pia kama nilivyosema watarajie kupata kitu kizuri kutoka katika albamu hii, kwa sababu hizi nyimbo zote 10 kama nilivyosema zipo vizuri, na nimesema baada ya wiki moja zitakuwa zikiwa YouTube moja kwa moja, vyombo vya habari watazisikia, watarajie kusikia vitu vizuri. Lakini pia watakapoona hizo nyimbo katika mitandao ya kijamii YouTube, wasiache kulike, wasiache kusubscribe, maana yake ni nyimbo nzuri ambazo zinaweza kuwasaidia. Na hata sisi pia tunaamini kupitia ushirikiano wao, kupitia maombi yao, tutaweza kufanikiwa na kusonga mbele ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele.
Kuna yule ambaye atawatazama muda huu na atawapenda, labda anatamani kualika mfike katika jambo lake au ibada na vitu vya mialiko mbalimbali, kwanza mnaipokea?
Mialiko mbalimbali tunaipokea. Kwanza ndio kazi yetu. Sisi kwaya kazi yetu ni kufikisha injili maeneo yote, watu wamjue Mungu kwa njia ya uimbaji. Sisi ni wahubiri kwa njia ya uimbaji, na mtu anapotualika katika kuhubiri kwa njia ya nyimbo zetu, kwanza huwa tunapokea mialiko hiyo kwa furaha na kwa shauku kubwa. Kikubwa tu sisi tupo tayari kupokea mialiko mahali popote pale. Kama viongozi au kama kwaya tuna anwani yetu, tuna namba za simu ambazo tunaweza hata tukaziweka wazi.
Ndio hayo. Sawa bwana, mimi nisiwachoshe sana kwa sababu muda wetu pia hautoshi. Zoezi zima linafanyika kanisani pale katika kanisa la Mtakatifu Paul Anglikana Tungi Kigamboni. Mengi zaidi tutakuja tutayaona huko huko kanisani, na hata wimbo ambao umebeba album bila shaka mtawimba live pale.
Huu wimbo uliobeba album tunauimba live, na tutaongeza na wimbo wa pili unakwenda kwa jina la Wauguzi, na huo pia tutakwenda kuimba live.
Kushukuru sana wewe mtazamaji wa Global TV na endelea kutufuatilia na kwaya kama ambavyo umesikia. Ukiwapenda mawasiliano yao tayari wametaja, unaweza ukawatafuta. Lakini pia unaweza ukanicheck mimi Instagram, natumia jina la Nezia_Morris. Ukifika kule utakuja DM, tutapiga story, utanijua, nitakujua, utanipa deals, utanipa cash na kila kitu. Na kama unahitaji nikuunganishe na kwaya hii, mimi nitakuunganisha bila shida yoyote, afu jambo lako litafanikiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.